Nipo na kamishna msaidizi wa polisi Jumanne Muliro ambaye ndio kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, na leo Chadema wamefanya mkutano wao hapa Temeke katika uwanja wa Buliaga. Afande Muliro, tumeona polisi mkiwa mnalinda shughuli ya Chadema kutoka airport mpaka hapa, na wewe mwenyewe umefika kuhakikisha kwamba inakamilika vizuri. Kwanza shughuli imeendaje?
Shughuli umeiona imefanyika vizuri. Mambo muhimu tumezingatia sheria na shughuli hii ipo kisheria. Kwa hiyo wenye shughuli wamezingatia sheria na sisi wasimamizi wa sheria tumezingatia sheria. Kwa hiyo wote tumetimiza jukumu letu.
Mmepata ushirikiano wa kutosha kama ambavyo mlitarajia?
Ushirikiano ulikuwa wa kutosha, kulikuwa kuna uelewa wa pamoja juu ya shughuli hii, na ukiangalia hata maelezo mbalimbali yalikuwa ya kistaarabu kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo inaonekana watu wanaanza kuelewa, vyama vinaelewa majukumu yao, lakini jeshi la polisi nalo limetimiza wajibu wake, kwa sababu kimsingi kazi ya jeshi ni kuhakikisha usalama unaimarika miongoni mwa jamii, kwenye mikusanyiko, kwenye mikutano. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kuhakikisha usalama unaimarika. Kwa hiyo tumefanya jukumu letu na wao wamefanya jukumu lao. Kwa hiyo tunasubiri watu waondoke.
Tunaweza kusema huu ni ujumbe kwenu jeshi la polisi kwamba mpo tayari kusimamia shughuli za kisiasa ndani ya Dar es Salaam bila tashwishi yoyote.
Hii ndio kazi yetu. Kaisome sheria ya vyama vingi, kaangalie katiba. Hii ni sehemu ya kazi yetu ya kawaida. Hizi ni sehemu za kazi za kawaida za kazi za polisi. Kwa hiyo ndio maana umeona hatukuwa na pressure, hakuna heka heka. Tumelitimiza jukumu letu kwa utaratibu.
Nakushukuru sana Afande Muliro. Labda kama una wito wowote kwa Watanzania na wapenzi na mashabiki wa siasa za Tanzania.
Tutimize majukumu yetu, Tanzania ni yetu, tuilinde wote.
Afande Muliro huyo, Jumanne Muliro, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam.